Yeah, ni mwezi March na kama kawaida hii ni episode ya app 10 bora za mwezi, na mwezi huu March nimekuletea app nzuri sana, hakika utazipenda. Kana mimi mpaka mwisho wa hii video, usisahau kusubscribe channel yetu na pia kutupia like kama unazipenda hizi video za app 10 bora za mwezi. Jina langu ni Jmax, naangalia Maxtech TV. Yeah, tukianza countdown yetu, app ya kwanza kwa list yetu hii ni app inaitwa Elegant. Hii ni wallpaper app ya kijanja sana, ina wallpaper nyingi sana na nzuri na zenye muonekano mzuri, kwa sababu hizi wallpaper nyingi zimetoka unsplash.com, kwa hiyo ni wallpaper nzuri sana. Lakini hii app ina option ya kuexplore picha mbalimbali, unaweza ukaangalia ukiwa na scroll picha randomly, lakini pia kuna option ya kuangalia hizi wallpaper kwa kutumia collection ya, na kuna collection nyingi, kuna collection ya nature, picha za nature, picha za architecture, automobile hadi space. Kwa kuwa mimi ni fan mkubwa wa space, kwa hiyo tutaingia kwenye hii collection ya space, na kama unavyoona kuna picha nyingi sana za sayari na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye space. Kwa hiyo mimi nitaingia hapo na kisha nitadownload picha moja ya. Sasa unaweza ukazi apply kwenye home screen yako, na kama unavyoona hivi ndio zinavyoonekana kwenye home screen yangu. Ni app nzuri sana inaitwa Elegant. Link iko kwa description, link ya app zote zitakuwa kwa description, unaweza ukazicheki. Sasa tukiendelea na list yetu leo kwenye app namba 2, hii ni app inaitwa Lumii. Hii ni photo editor ya kijanja sana. Ukiingia moja kwa moja itakupa option ya kuchagua picha ya kuedit. Unaweza ukaichagua kutoka kwenye gallery yako. Sasa ukisha select, hapo ndo maajabu yanapoanza. Sasa utaweza kubadili filter kutoka kwenye fresh filter ambazo zipo kwenye hii app. Kuna Euro, kuna Inis, Elegant Love. Unaweza ukaapply hizi filter zote. Kama unavyoona mimi najaribu kuziapply hapo hivi, lakini pia utaweza kuapply na effect. Hii app ina effect nyingi sana za kuapply kama unavyoona, lakini pia unaweza uka-adjust, ukabadilisha skin tone, ukabadilisha yani rangi ya ngozi, unaweza ukaongeza saturation. Lakini pia hii app inakuja na frames, unaweza ukaweka frames mbalimbali kwenye picha yako ili picha yako ikaonekana bomba ya. Na pia utakuwa na option ya kuweza kusave hizi picha au kuzipost direct kwenye social media. Ni app nzuri sana inaitwa Lumii. Hii ni photo editor yangu ya mwezi huu March. Ya, na app ya tatu kwenye list yetu hii ni app inaitwa Article Reader. Ya, ushajikuta huko online alafu ukakutana na article fulani nzuri ambayo ungependa kuisoma muda huo lakini uko busy. Sasa hapo ndipo hii app inakuja. Sasa utakuwa na uwezo wa kusave hizi articles na ukazisoma wewe kulingana na muda unaotaka ya. Hii app itakuwa inakupa option ya kusave hizi article kwa sababu moja kwa moja ukisha download na ukaiset kwenye simu yako, basi pale tutakapofungua article itatokea icon fulani kama ya kudownload. Sasa moja kwa moja ukibonyeza utaweza kusave hizo article zako kwa mfumo wote. Unaweza ukasave kwa PDF, baadaye ukazidownload moja kwa moja kwenye simu yako bila shida yoyote. Lakini pia hii app inakuja na customization nyingi sana. Unaweza ukabadilisha font ya maneno, lakini unaweza ukabadilisha rangi, background ya maneno ya article na vitu vingine vingi sana. Hii ni app nzuri sana inaitwa Article Reader. Link itakuwa kwa description, naomba ucheki. Okay, na app ya nne kwa list yetu hii ni app inaitwa Buzz Fire. Yeah, hivi karibuni nimeweza kufanya review za app nyingi za design hii, na hizi ni app ambazo zinakupa information au taarifa mbalimbali kuhusiana na app za customization kwenye ambazo zinapatikana Play Store. Yeah. Sasa napozungumzia hizi app za customization hapa nazungumzia wallpaper, icon pack, widgets pamoja na app nyingine. Sasa kwenye hii app ya Buzzfire itakuwa inakupa taarifa kuhusiana na hizi apps, labda madeveloper wanatoa promo code au giveaway zozote, basi moja kwa moja unaweza ukazipata, au updates ya hizi app, au labda kuna app mpya iko sokoni ya wallpaper au ya icon pack, unaweza ukaangalia. Sasa utaweza kuexplore hizi category kwa kutumia tabs mbalimbali. Kuna tab ya wallpaper, tab ya icon pack pamoja na tab ya widgets. Ya overall ni app nzuri sana na recommend uicheki. Link na yenyewe itakuwa kwa description. Okay, na app ya tano kwa list yetu hii ni app inaitwa Zen Flipclock. Wow, hii inapendeza tu hata kwa kuangalia. Sasa hii ni app ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya simu yako kuwa kama saa, yani itaipa interface ya saa simu yako ya kama unavyoona, na hivi ndio inavyoonekana. Sasa utaweza kuona dakika, sekunde, siku hadi saa ya lakini watu wanaweza wakajiuliza kwa nini mtu aifanye simu yake kuwa kama saa ya. Sasa Kuna muda mwingine unakuwa unafanya kitu lakini unataka kufocus kwenye muda, unataka kufocus kwenye time, labda unafanya kazi nyingine lakini unataka kufocus kwenye time. Sasa hii app itakupa hiyo functionality ya kuweza kufanya simu yako kuwa saa kwa muda ambao unaotaka wewe. Sasa ukishafungua hii app moja kwa moja ita launch kwenye interface. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukaicustomize kadri unavyotaka, unaweza ukatoa sekunde, labda unataka kuona sekunde, siku, labda unaweza kucustomize na vitu vingine. Lakini pia hii saa inaweza ikapia kwenye portrait mode na lakini hadi landscape mode. Sasa unaweza ukaipindisha simu yako basi moja kwa moja na yenyewe itafuata hiyo orientation jinsi simu yako unavyotaka au unavyotaka kuiangalia. Lakini pia hii app inakuja na settings mbalimbali ya inakuja na dark mode. Lakini pia hii saa unaweza ukiflip, ukiswipe left moja kwa moja utaingia kwenye upande wa stopwatch. Unaweza ukaifanya hii saa kuwa kama stopwatch. Yeah, by the way ni app nzuri sana na recommend ucheck, inaitwa Zen Flip Clock na link itakuwa kwa description. Okay, na app ya sita kwa list yetu leo, by the way hii sio app lakini ni game inaitwa Ninja Arashi 2. Hili ni game ambayo mara ya kwanza nilivyoliona nikasema lazima nilifiche kwenye hii episode yetu ya app 10 bora za mwezi ya na mwezi huu March. Sasa hili ni game ambayo nilipa Play Store kwa sababu tunaona series yao ya kwanza ya magame ilitoka Ninja Arashi 1, lakini sasa hivi wameachia Ninja Arashi 2 ambao ni bora zaidi kuliko Ninja Arashi 1 ya. Kama unavyoona wewe ni ninja uko kama sehemu fulani hivi, siwezi nikaidescribe, sijui ni msituni, lakini una kazi moja tu, kuua majambazi hadi ufikie mtoto wako alipo. Sasa utakuwa unacheza hili game kwa kulingana na level. Wewe ni ninja huko msituni, unawinda majambazi, unawaua hadi pale utakapofika kwa mtoto wako, ambao hii game ina level nyingi. Kwa hiyo ni game nzuri sana ambayo itakusaidia kuua time, lakini bado ni game nzuri sana na interface nzuri, sauti nini, effects, game nzuri sana. Link itakuwa kwa description, unaweza ukalicheck. Okay, na app ya saba kwa list yetu hii ni app inaitwa Whats Gallery. Hii ni kama file manager ya WhatsApp. Mara nyingi unaweza kuwa umetumia picha nyingi, sasa haujui wapi utazipata picha za WhatsApp. Labda unataka picha fulani, una matumizi nayo, lakini hauwezi ukaipata kiurahisi kwa sababu una mafaili mengi. Sasa hii ni file manager kwa ajili ya WhatsApp tu ya utaweza kudownload status, stories mbalimbali, lakini pia utaweza kuangalia picha, stickers na kila kitu ambacho ushaitumia WhatsApp kwa kutumia hii app. Ni app nzuri sana inaitwa Whats Gallery. Link itakuwa kwa description. Na app ya nane kwa list yetu hii ni app inaitwa Canary Mail. Sasa hebu tuwe honest guys, kwa sababu ni watu wengi huwa hatupendi app ya Google ya email, na imekuwa hivyo kwa muda mrefu, hata wakiupdate tunaona iko vile vile tu. Sasa hizi ni third party apps ambazo unaweza ukaitumia kama email app yako ya email. Utaweza kuinteract na email zako kiurahisi sana, na inakuja na features nyingi sana. Unaweza ukaweka dark mode kama unavyoona natumia dark mode, lakini pia ina features nyingine, unaweza ukapata spam mail zako kiurahisi, lakini pia kudelete email zako ni rahisi. Kama unavyojua kwenye app ya kawaida ya Gmail au email ya Google ni ngumu sana kufuta email. Mara nyingi email unakuta zimejaa za makampuni mbalimbali, kwa unashindwa kuelewa. Lakini kwa kutumia hii Canary app, ni app inayokuja na features nyingi kama unavyoziona, itakusaidia kufanya hivyo na kumanage email zako kiurahisi, lakini kuinteract nazo. Okay, na namba 9 ni app inaitwa Vanilla KWGT. Ya, najua baada ya hapa watu wataanza kuuliza hiyo widget ambayo iko kwenye home screen yangu imetoka wapi? Ya, imetoka kwenye hii app inaitwa Vanilla for KWGT. Hii ni app ya bure kabisa Play Store ya KWGT ambayo inakuja na widgets nyingi sana, ina widget 108 ya. Sasa na kama unavyoona hii widget ambayo naitumia kwenye home screen yangu nimecustomize kidogo, lakini hii app ina widget mbalimbali unaweza ukaziona, ya ni nyingi sana na zinakuwa na rangi fulani amazing, lakini wewe pia unaweza ukacustomize kulingana na rangi yako ambayo ipo kwenye wallpaper ili kumatch na ili kuonekana vizuri. Inaitwa Vanilla KWGT, link iko kwa description. Okay, na app ya mwisho kwa list yetu hii ni app inaitwa Notes ya ambao mnajua simu za iOS zina app fulani amazing sana inaitwa Notes, ambao hii ni app ambayo inawasaidia watu watumiaji wa iOS au wa iPhone kuandika notes zao kwenye simu zao ya. Sasa hii app ya Notes ni app ambayo ina functionality kubwa sana au nyingi sana kwenye simu za iOS, lakini sasa developer mmoja ameamua kuja na Notes app ambayo inaweza ikatumika kwenye Android. Sasa na hii ndio product ambayo tumeipata hapa. Hii ni app nzuri sana ambayo inakuja na function nyingi sana na feature nyingi sana. Kama unavyoona, unaweza ukaandika notes kiurahisi zaidi, lakini pia unaweza ukachora kitu fulani labda unataka kukikumbuka haraka, unaweza ukakichora. Hii app inakupa interface ya kuchora kitu chochote, lakini pia unaweza ukaupload picha, lakini pia ina features nyingi kama unaweza ukapin notes, lakini pia unaweza ukalock notes zako kama unataka kuwa ziwe secured zaidi ya. Ni app nzuri sana, link itakuwa kwa description, naomba ukapata kuidownload ya. Asante sana kuangalia hii video mpaka mwisho. Usahau kuangalia video zilizopita, link itaziacha kwenye description, lakini pia na kwenye i button. Jina langu ni Jmax, tutakutana kwenye video nyingine. Peace out guys.